Wakazi wa wilaya ya Pangani mkoani Tanga wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa ukuta katika ukingo wa bahari ili kuwanusuru na mmomonyoko wa udongo unaotishia uwepo wa nyumba zao. Wakizungumza na TBC, wakazi hao wanaoishi kando kando ya fukwe ya bahari wamesema wanaishi kwa hofu kutokana na makazi yao kujaa maji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela.
TBC kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi waishio kando kando ya fukwe za bahari wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa ukuta huo ili kuwanusuru na adha ya kuingia kwa maji kwenye makazi yao.
Pia kuta zake zinaathirika na maji ya chumvi. Kwa hiyo mazingira kwa kweli katika maeneo yetu tunaoishi hapa ni mabaya sana.
Kwa hiyo ni hatari kwetu sisi, halafu nyumba ni mbovu, imeliwa na chumvi huko chini. Kwa hiyo waweza kukuta usiku umelala, maji akakuvamia usiku ukafa.
Sisi malalamiko yetu haswa tunachokitaka sisi ufuko wa bahari, kwa kweli serikali kama serikali tuangalie. Malalamiko yetu sisi ni serikali, yani mkono upitie serikali. Jamani, sisi wenzenu tuumia, twafa sisi. Sisi kandoni kandoni mwa bahari ndo tunaopata adha, maji kutujalia. Saa ingine wakati usiku tumelala tusikia mshtuko mkubwa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani, Abedi Maulid, akatoa wito kwa wananchi hao.
Katika kipindi hiki ambacho kipindi cha bamvua ambapo maji yanakuwa mengi, yanatokea mafuriko ya maji, niomba wananchi wawe na tahadhari kwa watoto wanaocheza katika mazingira hayo na wenyewe wenyewe ambao nyumba zao zipo pembezoni na kingo hizo za bahari, ili wasubiri hadi hapo matengenezo ya ukingo huo yatakapofanyika.
Benedict Mahenge ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira. Hapa anaelezea namna serikali ilivyojipanga katika kutatua tatizo hilo.
Sasa tunayo miradi hiyo ambayo tayari tumeanza kutekeleza. Moja ni ujenzi wa ukuta pale Pangani, ukarabati. Ule ukuta ulijengwa na Wajerumani miaka mingi sana. Ule ukuta umetengewa dola milioni 1. Tunajenga pale ukuta Dar es Salaam, nadhani ni Oyster Bay, lakini tunajenga vile vile Ocean Road na tunajenga na Zanzibar. Jumla ni mradi wa dola milioni 3. Sasa hii miradi ni miradi ya kimataifa, sio mradi ambao utatangaza tenda kwa kutumia taratibu za Tanzania. Kwa hiyo tenda zake zinafuata taratibu za kimataifa.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga, mimi ni Betha Mwambela wa TBC.